Wananchi wa Kenya wameelekea njia nzuri sasa, kwa sababu wameongeza kulipa kodi. Sasa wanalipa mara tatu waliokuwa wakilipa hapo mbeleni, na hakuna jambo nyingine lilimfurahisha kama jambo hilo, na ndio nikaona lazima nilitaje, kwa sababu nyinyi watu wengine wanasahau kodi ambayo sasa mwalipa mara tatu kiasi mlikuwa mkilipa hapo mbeleni, ndiyo imetuwezesha tuinue hali ya Kenya, na ndiyo mtazidi kulipa, mulipe mara nne kuliokuwa twalipa hapo mbeleni, na ndiyo tuinue hali ya maisha ya nchi hii. Hakuna njia nyingine, na hiyo ndiyo jambo basi.
Kuna hii notion nataka kudesist completely. Completely. Ati Kibaki was the best president of the Republic of Kenya. Actually, Kibaki was the worst president of the Republic of Kenya. Now, I don't have any apology to make from the family, from the political class, from where. Mimi sina apology to make. Kibaki was the worst. The worst president Kenya has ever had. Na hata niulize watu wetu wa Mount Kenya. Unajua tunasifingi mtu kwa sababu amekufa. The first place. Acha niwaulize kitu. Kibaki isipokuwa Super Thika, Super Highway, ni nini nyingine alijenga hapa Kenya? What else? Niambiwe. Ni barabara nyingine gani alijenga hapa Mount Kenya? 40 kilometer stretch of road inafanya mtu akuwe the best president. Acha tuache ujinga ya kushuka koti viongozi, sisi ndio maisha yetu inakuwa hapa nini? Kibaki was the worst president of the Republic of Kenya. Na watu wa Mount Kenya ambao ni wazee, they will attest with me that Kibaki did or whatever it takes. Watu wa Mount Kenya warudi chini, yeye mwenyewe asifiwe. Tunasemanga Moi was the worst president. Watu wa Mount Kenya. Hiyo ni hypocrisy. Speak the truth. Nani alikuwa behind yake? Who was the deputy president by then? Kibaki miaka 10 akiwa the finance minister. Hiyo miaka yote akiwa finance minister, majani chai watu wetu ndio walikuwa nang'oa. Why? Kwa sababu Kibaki alienda akaimplement a bill, akasema hawa watu wezi wa rule wakiwa na pesa. Hapo watu wa Murang'a wako wapi? Watu wazee will confirm with me that Murang'a Municipal Council ama Murang'a County Council by then tulikuwa tunakopesha the national government pesa kwa sababu ya kahawa na majani chai wakati wa boom from 1975 all the way to 1985. Lakini shortly huyu jamaa amekuwa the vice president wa Moi, akasema watu wa Murang'a wezi wa ruru wakiwa na pesa. Huyu jamaa was worse. Na he was lethal kwa siasa yake, ni vinyaku anaongea. Enda usome kwa vitabu ya historia. The first time huyu jamaa kuingia kwa siasa alikuja Bahati constituency. That is the Makandara for now, inaitwa Makandara. Akaibia a certain lady, Luo lady, sikumbuki jina, but history has it. That's why uliona Kibaki alienda term moja hapa Makandara, akaenda Othaya kwa sababu aliona hapa ana saiki. Kibaki amekuwa kwa siasa for 50 years. What has he done to the people of Othaya, live around the country? Huyu jamaa was useless. His own brothers, sisters walikuwa wanachuna majani chai huko ushago, lakini brother yao is the best economist we have in the whole country. Tuache hiyo hypocrisy ya ujinga. Tuambie Kibaki was the worst president. In 2002 wakati President Kibaki amekuwa president, walienda wakasaini MOU na Raila Amolo Odinga. Akamwambia Raila Amolo Odinga, nitakufanya prime minister nikipata hii siasa. Enda pale Uhuru Park, sema Uhuru tosha, au mapesa ma Kibaki tosha. The guy did that, trusting the old mzee. Hiyo time tukapata very certain, very stupid. Nasikia watu wakisema Katore Metito ni mbaya pale State House. Tukapata certain Meru. Kibaki alikuwa anafanya kazi na Wameru, hata si wa Kikuyu, kwa sababu yeye ni Meru. The control of the State House alikuwa Meru ambaye alikuwa was akafungia kina Raila Amolo Odinga tusiingie. 205 kwa nini alishindwa referendum kama alikuwa mzuri? 207 akashindwa tena, akatupigisha tukauliwa, watu wetu wa Mount Kenya wakauliwa, wakauliwa around 5000 sikianga, lakini ukienda kwa records ni around 500, 1700. Kibaki Kibaki alishika serikali ya Moi, dola ikiwa around 45. Ah, no, 55. Mkate ulikuwa tunanunua 21, around 201 202. Kibaki ikakuja ikapanda. Watu wacha hypocrisy. The only thing Kibaki did ni ku contain Hoeze. Na huyu jamaa alikuwa lethal. Lethal mbaya sana. Na huyu ndiye alitufanya sijui tukahamisha wa economist tukaenda China. Sasa that's why unapata hii China iliingia hapa tukapata kitu sahi na yeye ni the member of economy, tukapata kitu inaitwa Chinese influx. Hii ni ujinga ambayo tunafanyishwa hapa na hii serikali ya Kibaki. Kibaki was the worst president. Worst. Na sijakupea story in 1992. 1992. Kibaki yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa project ya Moi, alienda akakaa chini akakuja tu akaingia na chama ya DP. Tukagawanya kura akapata 1 million. Matiba akapata 1.4, Moi akapata 1.9. Kama huyu jamaa angesupport Matiba, hiyo tu story tungekuwa tumeisha. Lakini huyu jamaa Kibaki alikuwa mbwa tu ya mtu. Kibaki alikuwa matako tu. He was the head of state lakini very useless guy. Hiyo time ya Kibaki tulikaa 10 years. Ujinga tu. So nimepeana hiyo story kwa sababu najua watu wa wetu wa Mount Kenya, they still stick to this kind of fashioned ama sugarcoating the leaders. Hey, alikuwa mzuri sana. Rigathi is not good. Dede is not good. Kuna viongozi wengine hapa kwetu Mount Kenya, they are best, but simply because of their political environment, simply because of wao wenyewe hawajaipewa chance, tunaonanga kama ni wabaya. Hebu sorry, hebu niuliza watu wa Mount Kenya. Where do you place Kimani Ichung'wah? Where do you place this guy from Nyeri anaitwa Kabando wa Kabando? Where do you place these leaders? Ama wanataka kuongeleshwa? Anyway, 2027 watu wachukue kura. Nairobi tulisema ni James Mwangi Gakuya Bazenga. Asante.
Well, we used to sell about 10% of our total manufactured products to Tanzania. As it is now, with the border closed, we are not selling very much. We're still selling some. But we have found other markets. So the adjustment has been a little bit painful, but we've made it.
Is Kenya threatened, its long-term economic performance threatened by the uncertainty of its relationships not only with Tanzania, but with other countries around it, which seem to be taking a different sort of a path with respect to their politics and their economics?
Well, not exactly threatened, but it does affect us in that we shall have to divert a very significant proportion of our resources towards expenditures for defense. And thus this means that we will not be spending as much as we would like to do on other economic services. Now that is a very unfortunate position, but then that is the reality of the world in which we now live in.